Karibu katika siku nyingine tena. Somo leo linasema safarini na changamoto zikiendelea. Waisraeli wakiwa wanaendelea na safari, katika kitabu hiki tunaona kwamba waliumwa na nyoka kule jangwani na wakapata tiba. Sote tumeumwa na nyoka aitwaye Shetani. Sumu ni dhambi, isipokuwa tuutazame msalaba na kuukazia macho, tutaangamia. Hivyo tusiondoe macho yetu msalabani. Kwa kupata wokovu, tuutazame msalaba. Maafa yanapotokea, tuutazame msalaba. Tunapotaka kukata tamaa, tuutazame msalaba. Tukiwa na uchungu, tuutazame msalaba na tumuone muumba wetu asiye na dhambi akiugua kwa maumivu kwa ajili yetu. Shime tuangalie msalaba daima. Waisraeli walikuwa wamekaa utumwani Misri, kisha jangwani bila vita. Pengine jangwani walijifunza kumtegemea Mungu na kuwa na umoja ili Mungu awapiganie. Basi Waisraeli wakafiki nchi ya Waamori na wakamwomba Sihoni mfalme wao awaruhusu kupita kwa amani bila kuingia kwenye mashamba yake wala kunywa maji yake visimani. Lakini Sihoni hakukubali kuwaacha wapite katika mpaka wake, bali akataka kufanya vita nao. Alipotoka ili kupigana na Israeli jangwani, alipigwa vikali karibu na mto Yaboki. Pale Yaboki alipoomba usiku kucha, na Israeli ikatwaa miji yake yote na kukaa hapo. Huo ulikuwa ushindi wao wa kwanza. Wakaendelea kwa Ogu mfalme wa Bashani, wakaomba ruhusa wapite. Walisema, hatutageuka kando kwenda mashambani wala kuingia katika mashamba ya mizabibu. Hatutakunywa maji ya visimani, hatutakwenda kwa njia kuu mfalme hata tutapokuwa tumepita mipaka yote. Lakini Ogu naye hakuwaruhusu, bali alitoka apigane na Israeli, lakini naye alipigwa pamoja na watu wake wa nchi yake, na pia nchi yake ikatwaliwa. Kisha wakaingia tambarare ya Moabu, ng'ambo ya pili ya Yordani, karibu na Yeriko. Ndipo Balaki mwana wa Sipora aliyekuwa mfalme alikuja akijua mambo ambayo Mungu alikuwa amewatendea Waamori na wafalme Ogu na Sihoni. Akaogopa sana na watu wake wa Moabu. Jeshi hili la watu litaramba vitu vyote vitakavyotuzunguka, kama vile ng'ombe arambavyo majani ya mashamba. Akakazana kutafuta wachawi wawakomeshe Waisraeli, maana alijua wanaongozwa na mkuu zaidi yake. Akamwita Balaamu aliyekuwa nabii wa Mungu wa mbinguni atoe unabii. Naye Balaamu akatabiri, tazama, wanaufunika uso wa nchi, tena wananikabili mimi. Basi njoo wewe na kusihi unilaanie watu hawa, maana wana nguvu kunishinda mimi. Labda nitawaweza tupate kuwapiga, niwafukuze kutoka kwenye nchi yangu. Kwa maana yeye umbarikie hubarikiwa, naye umlaanie hulaaniwa. Hakujua kwamba Mungu ndiye aliyempa uwezo wa kubariki na kulaani. Wazee wa Moabu na Midiani wakaenda na ujira na uganga mikononi mwao kwa Balaamu na kumpa ujumbe toka kwa mfalme Balaki. Balaamu akijua kabisa kwamba Waisraeli wanaongozwa na Mungu, aliwaambia wakae pale usiku ili apate jibu toka kwa Bwana. Mungu akamtokea Balaamu na kumwambia ni watu gani wamo nyumbani mwake. Akajitetea kwamba Balaki mfalme wa Moabu amewatuma kwake akiwaogopa Waisraeli. Mungu akamwonya Balaamu asiende na watu hawa wala asiwalaani Waisraeli, kwani amewabariki. Balaamu aliwaambia wale wazee asubuhi waende kwao, maana Bwana amekataa kunipa ruhusa kuondoka pamoja nanyi kwenda kwa Balaki.
Wakuu walipeleka ujumbe kwa Balak, naye akatuma watu wengine wenye cheo kuliko wale wa kwanza. Nao akamfikia Balaamu kumwomba aende na akamsihi kwamba neno lolote lisimzuie, huku akimwahidi akisema, maana nitakufanyia heshima kubwa sana na neno lolote utakaloliomba nitalitenda. Akakazana nabii huyu alaani watu hawa. Naye Balaamu akasema hata kama Balaki angempa nyumba imejaa fedha na dhahabu, hawezi kuongoza na kupunguza lile neno ambalo Bwana anataka aseme. Japo alijua ni makosa, alikuwa na tamaa ya zawadi ya mfalme na kuwasihi wale watu wakae tena usiku ule. Ndipo Mungu alipomtokea tena Balaamu na kumwambia, kwa vile anakazana sana kuwa na watu hao, aende nao tu, lakini akamwambia, neno lile nitakalokuambia ndilo utakalolitenda. Balaamu aliondoka asubuhi na kupanda punda. Ndipo hasira ya Bwana ikawaka kwa sababu ya ukaidi wake wa kwenda, na malaika wa Bwana akajiweka njiani ili kumpiga akiwa amepanda punda na watumishi wake wawili pamoja naye. Punda alimwona malaika na upanga wake mkononi, na punda akageuka upande kuiacha njia, akaingia shambani. Balaamu alimpiga punda ili kumrejesha njiani. Ndipo malaika wa Bwana akaenda kusimama mahala pafinyu ambapo asingeweza kupita. Yule punda alipomwona malaika wa Bwana tena akajilaza chini, na Balaamu kwa hasira akampiga punda kwa fimbo yake. Bwana akakifunua kinywa cha punda akasema, nimekutenda nini hata ukanipiga mara tatu hizi? Balaamu bila kufikiri akaanza kujibishana na punda bila hata kushangaa mnyama anayezungumza. Akaona ameshushwa hadhi mbele ya wageni wake na watumishi, akajibu bila kufikiri kwamba anazungumza na punda akisema, kwa sababu umenidhihaki, laiti ningekuwa na upanga mkononi mwangu ningekuua sasa hivi. Punda akamkumbusha kwamba yeye ni punda wake wa muda mrefu na amekuwa mwaminifu, na sasa Balaamu amenipiga mara tatu. Bwana akafungua macho ya Balaamu na akaona malaika amesimama na upanga uliofutwa mkononi mwake. Balaamu akainama kichwa na kuanguka kifudifudi. Malaika wa Bwana akamuuliza, kwa nini umempiga punda wako? Akamweleza Balaamu kwamba alikuja kumpiga yeye kwa vile njia yake imepotoka, na isingekuwa punda wake angelimua yeye na kumwacha punda. Balaamu akaomba msamaha, nimefanya dhambi. Akakiri kwamba hakujua ya kuwa malaika amesimama njiani ili kumpiga. Akasema kwamba atarudi ikiwa yule malaika amechukizwa. Alikuwa anasema tu, bali moyoni alitaka sana kwenda ili apokee rushwa na kusema neno baya kwa Waisraeli. Malaika akaona kama anasisitiza na kumwambia aende tu, bali neno lile atakaloambiwa na Bwana ndilo alisema. Mara nyingi nasi tunalazimisha matakwa yetu na Bwana anatupa uchaguzi, kisha tunaenda na kuangamia. Katika Biblia kuna wanyama wawili tu waliowahi kuzungumza, nao ni nyoka na punda wa Balaamu, na yote yalikuwa ni kengele ya kuashiria mambo fulani. Kisa hiki pia kinatuhadharisha kujali, kutunza na kuwa na huruma na viumbe vya Mungu. Mungu alikuwa tayari kumuua Balaamu, bali kumponya punda aliyekuwa tayari kutii sauti ya Mungu. Mungu hana upendeleo hata kwa nabii aliyekiuka sauti yake. Balaki alienda kumlaki Balaamu aliposikia amefika Moabu. Balaki akasema alitaka ampe heshima na zawadi nyingi, mbona hakuja? Balaamu akamwambia kuwa amekuja, ila atasema tu lile Mungu atakalomwambia. Mgeni huyu aliwasili na hatimaye walienda mahala pa juu na pa Baali, na akawaona wana wa Israeli kutokea mlimani. Balaamu akamwambia Balaki afanye madhabahu ili watoe kafara, naye alifanya. Basi Balaamu alipoanza kutabiri, Hakuweza kuwalaani Israeli. Nimlaanie yeye ambaye Mungu hakumlaani? Nitamshutumuje yeye ambaye Bwana hakumshutumu? Balaki alikasirika kwamba ameletwa kulaani na hafanyi kazi hiyo. Alifikiri kuwa nabii wa Mungu anaweza kusema kitu chochote ambacho mfalme aling'aka analipwa, bali anawabariki zaidi ya adui zake. Balaamu akajibu kuwa imempasa kusema neno la Mungu. Basi madhabahu yakajengwa na sadaka ya kuteketezwa ikatolewa, na Balaamu akapata neno toka kwa Bwana. Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu hata ajute. Akaendelea kuwabariki Waisraeli mpaka Balaki akasema, usiwalaani wala usiwabariki. Balaamu alisikitika kukosa zawadi. Wakaenda kilele cha mlima Peori na kujenga madhabahu kutoa kafara tena. Mungu akamjia na akaanza kubariki Waisraeli tena. Mahema yao ni mazuri namna gani, e Yakobo, maskani zako e Israeli. Maji yatafurika katika ndoo zake. Mungu amemleta kutoka Misri, ana nguvu mfano wa nguvu za nyati. Atawameza mataifa walio adui zake, ataivunja mifupa yao vipande vipande, atawachoma kwa mishale yake. Na abarikiwe kila akubarikiaye, na alaaniwe kila akulaanie. Balaki akapiga makofi ya hasira na kumwambia kwamba amemwita amlaanie adui zake, na mara tatu hizi amewabariki, basi atamfukuza atoke aende kwake. Naliazimu kukuheshimu sana, lakini tazama, Bwana amekuzuilia heshima. Balaamu alipata maono ya unabii na kuzaliwa kwa Masihi. Alisema, namuona lakini si sasa, namtazama lakini si karibu. Nyota itatokea katika Yakobo na fimbo ya enzi itainuka katika Israeli. Mtawala atakuja kutoka Israeli. Unabii huu ni katika unabii wa kuzaliwa kwa Masihi aliyetoka katika ukoo wa Yakobo na kisha Yuda na familia za kifalme kwa Mfalme Daudi na Sulemani. Balaamu ambaye alikuwa mtumishi wa mshahara tu alipanga njama mbaya sana baadaye kule Shitimu au Baal Peori na kufanya wanaume wa Israeli wachukue wanawake wa Moabu na kuingia katika kuabudu miungu ya Baali. Kwa kuoa wake kule walipunguza nguvu yao kabisa. Hili lilifanya Waisraeli 24,000 kufa kwa siku moja. Kuhani Finehasi akawaua viongozi wa jambo hilo, nao walikuwa ni wanawake Kozbi Moabu na Zimri mwanaume Mwisraeli, na kufanya pigo hili likome. Kutii sauti ya Mungu ni muhimu sana. Ingekuwa heri Balaamu angekaa nyumbani na kukataa Balaki alipomwita au kurudi alipomwona malaika, angeishi kwa heshima. Japo alijua mapenzi ya Mungu, lakini alienda kinyume na kufa pasipo matumaini katika nchi ya watu wasiomjali Mungu. Popote tulipo, bila kujalisha kazi yetu au taaluma na nini, mioyo yetu inapaswa kuinuliwa kwa Mungu katika maombi. Hii ni kuwa na utayari katika maombi wakati wowote. Hatuhitaji kusubiri hadi tuweze kupiga magoti kabla ya kuomba. Wakati fulani Nehemia alipofika mbele ya mfalme, mfalme aliuliza ni kwa nini alionekana kuwa mwenye huzuni na ni ombi gani alikuwa anataka kutoa kwa mfalme, lakini Nehemia hakuthubutu kujibu hapo hapo. Masilahi muhimu yalikuwa hatarini. Hatima ya taifa ilining'inia juu ya mtazamo ambao unapaswa kutengenezwa juu ya akili ya mfalme. Naye Nehemia hakutuma maombi kwa Mungu wa mbinguni kabla hajathubutu kumjibu mfalme. Matokeo yakawa kwamba alipata yote aliomba na hata kutamani. Maswali: taja majina ya wafalme wawili waliopigwa na Israeli. Kwa nini si vyema mtu wa Mungu kutamani mali au rushwa? Je, ungesikia punda anazungumza ungefanya nini? Balaki alisema kuhusu Masihi. Kwa nini watu 24,000 walikufa? Kwa nini ingekuwa bora Kama Balaamu angebaki nyumbani tu. Lipi ni bora, kuheshimiwa na Mungu au Balaki? Mungu akubariki sana mtoto na kijana wa Yesu. Mpaka wakati mwingine, ni mimi msomaji wako Daniel Mgopa.